Na mtazamaji, na ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia jijini Dodoma, dereva bodaboda Kevin Joshua mwenye umri wa miaka 27 na Tumaini Msangi mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni bondia wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma wakikabiliwa na kesi ya mauaji ya kukusudia ya mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6. Washtakiwa hao wakazi wa Ipagala jijini Dodoma wamefikishwa mahakamani Jumatatu hii Desemba 30 mwaka huu 2024 mbele ya hakimu mkazi Dennis Mpelembwa. Akiwasomea mashtaka, wakili mwandamizi wa serikali Patricia Mkina amedai wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya Grayson Kanyenye yaliyotokea Desemba 25 mwaka huu 2024 katika mtaa wa Ilazo, kata ya Ipagala jijini Dodoma. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, hakimu Mpelembwa amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mauaji, hivyo hawatakiwi kujibu chochote. Kosa la mauaji halina dhamana, hivyo mtarudi mahabusu hadi kesi yenu itakapotajwa tena Januari 13 mwaka 2025, amesema Mpelembwa. Mtoto huyo wa mfanyabiashara Zainabu Shabani maarufu kama Jojo alikutwa amefariki dunia usiku wa kuamkia Desemba 25 mwaka 2024 nyumbani kwa rafiki yake ambaye ni ofisa uvuvi Mtera Hamisi Mpeta maeneo ya Ilazo Extension jijini Dodoma. Awali akitoa taarifa ya mauaji hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi alisema Desemba 25 mwaka 2024 saa 1 asubuhi, Mpeta akiwa na mama wa mtoto Zainabu walibaini mtoto huyo kuuawa baada ya kurejea kutoka matembezini. Walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni, amekatwa na ncha kali. Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto alimwacha mtoto huyo chini ya uangalizi wa dereva bodaboda anayejulikana kwa jina la Kelvin Gilbert, alisema. Alisema walimwacha mtoto huyo na dereva bodaboda saa 6 kamili usiku nyumbani kwa Mpeta, lakini waliporudi alikuta mtoto ameuawa na dereva huyo hakuwepo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.